Alaikum. Na wasalimu waandishi. Yeah, sisi kama Coastal Union kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba tumejiandaa vizuri sana. Tunajua mtaani maneno mengi yanasemwa, oh, Coast hivi, Coast vile, Simba hivi. Kesho ni siku ya kuprove kwamba Coastal Union inataka kumaintain consistency yake ya kuwa na mchezo mzuri kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tumejiandaa vizuri katika viwanja vya mazoezi kwa kwanza kwa kufanya study nzuri ya mpinzani wetu the way ambavyo ana approach mechi zake, na sisi kuja na mpango ambao utaweza kujibu yale ambayo mwenzetu atatuletea. Lakini pia tunajiandaa pia na wao pia kuwapelekea changamoto ambazo na wao pia watawajibika kuzijibu, kwa sababu ni rahisi kusema kwamba kwa kuwa tunacheza na Simba labda Coastal itapaki basi. Nadhani bado ni mchezo, hatuwezi kusema hivyo tu. Tunachoahidi kwamba itakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa kiushindani sana, kwa sababu Simba wana malengo yao na Coastal pia wana malengo yao kuelekea mchezo wa kesho. Tusingependa kuwa daraja kwa timu nyingine kuchukua pointi akatangaze nafasi au possibility au probability ya kuwa bingwa. Coastal tumesema hilo hatupo tayari, tumejipanga kuwapa wakati mgumu na mchezo kuwa mgumu zaidi. Shukran sana.
Maswali?
Mwalimu, Simba ina safu nzuri ya ushambuliaji, umejipangaje kuwadhibiti?
Ni kweli haipingiki hilo kwamba Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji na midfield pia, so rate yao ni nzuri ya ufungaji magoli, lakini pia hata Coast kwa sasa tumeona pia tuna defending nzuri, vijana ambao wako very energetic, wako tayari kuzuia hatari zote ambazo Simba watakuwa wanazileta.
Swali?
Unazungumziaje presha ya kucheza na timu kubwa kama Simba kwenye mchezo wa kesho?
Hakuna pressure. Timu kubwa Simba, Coastal pia ni timu kongwe, kwa hiyo tuna historia ambayo kidogo inataka kufanana, japokuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi kwenye upande wa kushiriki mashindano makubwa, lakini Coastal pressure wise wachezaji mentally wako tayari kuelekea mchezo wa kesho.
Swali jingine?
Mwalimu, Coastal Union imekuwa bora sana katika uwanja wenu wa CCM Mkwakwani kwa mechi za hivi karibuni. Pengine kwa mchezo wa kesho tutarajie kuendelea kuona mwendelezo bora wa Coastal Union, lakini pia ni nyota gani pengine watakosekana katika mchezo wa kesho?
Yes, kuendelea kuwa bora katika uwanja wa nyumbani ndio kiu kubwa ya wachezaji. Kwa sababu gani? Tunataka kila baada ya mchezo basi tuweze kucelebrate pamoja na mashabiki wetu. Kwa hiyo tunapambana, tumejiandaa kuleta mchezo mzuri wa ushindani ili tuwe na consistency ya kupata matokeo mazuri nyumbani. What the second question was?
Mlijiandaaje?
Tumejiandaa vizuri bwana. Tumejiandaa vizuri.
Second question ilikuwa ni wachezaji gani unategemea kuwakosa?
Watakosekana?
Okay. Asante sana. Tuna wachezaji wawili ambao tutawakosa. Tutamkosa Abdalla Viva. Alipata majeruhi katika mechi yetu ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia tumekuwa na majeruhi ya muda mrefu ya James Msuva. So far the rest of the squad wako vizuri kabisa kuelekea mchezo unaofuata.
Mwalimu, kwenye mchezo wa kesho, kulingana na opponent ambayo unaenda kukutana naye, tutegemee mabadiliko zaidi ya kimbinu?
Yeah, kila mchezo na ladha yake. Kwa hiyo tunategemea, tumejiandaa kupambana na the Simba anavyocheza, na sisi pia tumeandaa Simba pia wacheze the way sisi tunavyocheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa wa kimbinu zaidi.
Swali jingine?
Nafasi ya 11, alama 25, alama moja tu kutoka eneo la playoff endapo msimu utamalizika. Ni umuhimu wa mchezo huu hasa?
Yes, kwa namba ndio motivation kubwa kuelekea mchezo wa kesho. Tunaangalia namba tulizonazo pale katika msimamo, tuna point 25. So tunapambana tupate namba iongezeke kesho, angalau tuweze kuwa na uhakika kwamba sasa hatuendi kucheza playoff.
Hiyo motivation kubwa sana kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Simba.
Mwalimu, mashabiki unawaambia nini kuelekea mchezo kesho?
Napenda utamaduni ambao umekuwa nao mashabiki wa Coastal Union, wanakuja kwa wingi uwanjani, wanaanikiza vijana wao wacheze kwa nguvu. Tunaomba kesho wamiminike, wawe wengi, kwa sababu tunajua mara nyingi timu hizi Simba, Yanga wanapokwenda sehemu nyingine wao wanakuwa na meza uwanja. Kesho hiyo tofauti, tunategemea sana wingi wao kuweza kuleta changamoto upande wa ushangiliaji nje ya uwanja.
Na mara baada